Wazee nimewakuta?
Ipo kaka. Kaka.
Naam.
Kuna mgeni.
Dada, mambo?
Poa, mzima.
Safi.
Kwa majina naitwa Janet Joseph Tobias. Mimi ni mgawa misaada kwa wazee wasiojiweza, watoto yatima pamoja na watoto walemavu. Kwa hiyo nimekuja hapa kumsaidia huyu mtoto aliowepo hapa.
Ah, okay.
Sasa hela ni hii, itaweza kumsaidia.
Asante. Mungu akubariki.
Ah, sawa. Asanteni na nyie.
Haya, Mungu akubariki.
Asante.
Kama baba.
Habari yako?
Jambo.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona uko hapa.
Nipo. Baba, leo nimepata hela.
Umpata hela?
Eh.
Hela akakupa nani?
Kuna mdada hivi amekuja anatoa msaada kwa walemavu, kupatia hela.
Amekupatia hela?
Eh.
Alafu amekwambiaje?
Sema tu anatoa msaada.
Kaenda wapi dada mwenyewe?
Ameelekea huko.
Yupoje poje?
Mwembamba hivi afu
Kwa hiyo amekuja hapa amekupa hela tu, amesema yeye anatoa msaada. Sisi tunahitaji msaada sisi hapa. Sisi ngoja nikamtafute wewe.
Atapatikana, usijali baba.
Wewe nini? Tulia kwanza wewe, tulia. Tulia kwanza. Nini sasa nini? Nini? Oh, nini? Dada mfanyaje?
Amepotea Masa.
Ampotea lini? Ampotea lini?
Amepotea shuleni.
Mpaka mpotea watu wamembeba, imekuwaje watu wampotea?
Yaani amepotea kama
Ngoja kwanza, mwachie kwanza bi mkubwa, mwachie. Wewe bi mkubwa imekuwaje kwanza? Mbona sikuelewi sasa? Wewe imekuwaje? Mbona sielewi?
Masa
Ampotea na nani aliyombeba? Nani aliyombeba?
man.
Hao walimu wanataka tukawabebe hao.
alibebwa.
Nani?
Hamna, sio walimu, amepotea kiaina aina hata haieleweki.
Nini shida? Ampotea kiaina kivipi? Bi mkubwa, wewe subiri huyo. Hawa tusumbue, tusubiri. Na kuna mtu kambeba, imekuwaje? Mbona sielewi nyewe?
Hamna.
Ongea vizuri basi wewe, ongea mdogo wetu nini?
Alikuwepo naye huyu hapa. Sasa mimi
Ya, mzuri sema zako yuko wapi?
Kilichotokea ilikuwa hivi.
Ah, kumbe basi subiri, hamna shida.
Hicho ndio kilichotokea.
Huyo mtu aliyofanya hivyo, huyo malaika alishakumsikia sana historia zake wewe. Mzee mtoto wa mzee Katumba kati kambeba yeye wewe. Na taarifa zake wewe tutambeba. Mimi mwenyewe chizi, mimi mwenyewe panya yani kichizi yani. Afu watusumbui, wanataka kunirudisha botoni, nimeokoka kwa ajili yao, lakini wanarudisha. Sasa hao subiri ndio waonesha. Tulia kwanza na wewe mdogo wetu una kesi yako nyumbani umefanya wewe. Wewe umefanya mishe yako pale mtaani.
Bro, tena mimi nina kesi tena bro.
Sasa subiri niwaoneshe kwamba mimi mwenyewe chizi narudi tena nilipotoka kule kule sinichukulie poa.
Yaani bro bado
Sasa subiri niwaoneshe kwamba mimi mtaani mwenyewe top na mwenyewe nafanya kibao. Sasa subiri niwaoneshe.
Vipi hapo wanangu?
Kama
Wa maisha kweli anasemaje wanangu?
noma kama kawa.
Uhakika au vipi? Wa michongo inasemaje wanangu?
Ah, michongo noma familia.
Uhakika au vipi? Ah, mwanangu sema nimetoka hapo kati mwanangu kupiga dili mwanangu, si unajua? Maisha ya kweli mwanangu, kama unavyojua mwanangu, sema ndio hivyo mwanangu, harakati ya dili hazijakaa fresh yani mwanangu. Echie kitu kwanza hapo mwanangu.
Au sio nakubali.
Dili zinapatikana wapi wanangu?
Ah, dili mwanangu ndo vile vile miarusho kinoma mtani mwenyewe sasa hivi kushakuwa jao ujue.
Ah, kweli?
Nakwambia kuna malaika sasa hivi mwanangu, tunajua michongo yetu ile. Mwanangu tunapiga roba mwanangu mtaani pale mtakati hapo, si unajua ile.
Kweli.
Napiga simu, sikuwa nipokee simu wangu.
Sahihi hapo.
La kweli mwanangu.
Kabisa hapo mwanangu.
Oa. Kama kawa nipange familia. Ah, yule jamaa anaenda kanisani yule. Lakini jamaa yule sikashaanza kwenda kanisani mwanangu, kasharudi tena kwenye chama.
Semaje?
Kwa hiyo wapi mko wapi nyinyi? Oa, sikia sasa hapo tutakutana njia panda, si ndio hivyo?
Wapi? Ah, kweli mwanangu, maisha yamekuwa magumu mwanangu.
Oa, sikia hapo dakika mbili sasa hapo.
Kabisa yani mwanangu. Kabisa.
Ah, oa ngoja. Oa wanangu.
Oya
Oa hapo mtakati hapo kuna mwanetu mmoja alikuwa anaenda kanisani, si unajua hivi? Sister yake kapotea mazingira tatanishi, si unajua?
Ah, acha masiala mwanangu.
Nakwambia mwanangu, jamaa sina nipigia simu, jamaa sikuwa anaenda kanisani yule.
Ah, wewe mwanangu, ngoja mimi nikachukue zuna mwanangu.
Oa akachukue sasa.
Uhakika hapo, niweke hapo, niweke hapo mwanangu.
Akachukue. Oa. Kwanza mtani ushakuwa jao sasa hivi.
Mwanangu ameleta dharau maisha kweli mwanangu, pia tulia.
Vile mwanangu.
Ah.
Oa, chapu sasa mwanangu hapo.
Wa kweli mwanangu, maisha kweli mwanangu, anazingua huyo.
Oa. Sikia mwanangu, mimi ni gay mwanangu.
Mwacho hapo. Hii hapa mwanangu.
Oa, mwanangu. Oa, tuingie kwanza sasa hapo, tuingie mwanangu wakati hivi.
Shika hii hapa mwanangu. Wa anazingua mwanangu au vipi? Uhakika hapo. Oya vipi? Fresh. Nani? Kafanyaje? Kapotea? Kapotelea wapi? Nyie mpo wapi sasa hivi? Sikilizeni sasa, tukutane hapo njia panda hapo. Kapotea saa ngapi? Sasa sikia, tukutane hapo hapo sasa. Tukutane hapo hapo. Mpo ngapi hapo? Haina shida, nakuja, nakuja, nakuja. Nakuja, tukutane hapo hapo, nakuja. Poa. Haina hiyo hapo. Wa maisha kweli hapa. Kwanza hapo. Wa maisha kweli hapa. Tulia kwanza, jishikilie. Wa hapo lazima patikane. Lazima patikane mwanangu. Lazima patikane mwanangu. Sikia kwanza. Lazima patikane. Mwanangu. Mwanangu lazima patikane. Apatikane. Lazima patikane.
Sasa mbona wewe mapema vipi?
Eh. Nimeamua tu nirudi.
Kuna nini?
Huko hali mbaya, maana siuzi chochote kile.
Kilichokukuta nini tena? Njoo kwanza hapa tena. Sawa. Ehe, niambie.
Wachawi wamekuja wameniwangia ofisini. Tangu siku waniwangie, sifanyi kazi. Kwa hiyo nimeamua nifunge nirudi zangu nyumbani. Maana nimeshachoka. Sifanyi kazi kabisa, sasa hivi ndo hali imekuwa ngumu.
Acha wana nini? Sasa mke wangu, ngoja nikwambie. Wewe kama umefunga duka saizi, kesho tena fungua. Sawa?
Siwezi kufungua tena.
Subiri sasa nikwambie.
Nimechoka. Siuzi kitu mume wangu, naenda kufungua nafanya nini?
Mimi siwezi nikakupa ushauri wa kuacha kufanya kazi. Siwezi nikakupa ushauri kabisa, kwa sababu hilo duka ndio limetufanya sisi tume advance size. Hata nyumba yetu tunaoishi saizi, lile duka na mambo mengine ndio yametusaidia. Sasa basi, kwa kweli swala ushanileta kwangu. Si unajua mimi ni Mfipa. Mimi Mfipa. Kama wameanza michezo yao, narudi nyumbani Mtowisa.
Utafanya nini?
So wameanza michezo yao. Sasa washanikuta mimi Mfipa sasa.
Sasa utaenda wapi? Au tutaenda wapi?
Nina ndugu nyumbani Wafipa, si unatujua si Wafipa.
Unaenda kwa nani yani kwa mfano?
Nina namba zao kina babu.
Yaani hapo hujanishauri bado.
Subiri.
Yaani hapo bado hujanishauri.
Ngoja nikwambie.
Kwa sababu hata kama tukifanya hivyo haileti maana yoyote.
Wewe unadhani njia gani tutatumia? Wale wanaacha tena kutuchezea. Wale wanatakiwa wanatuchimba tu mikwala ili kusudi wewe utoke kwenye mfumo. Yaani mchawi anapokuja kwa kusema kwamba labda anataka labda kuna nili. Wenda wengine wanapiga tu wanakuchimba mikwala. Haya si mikwala mimi sitaki. Huyo mchungaji mwenyewe sasa hizi wachungaji sasa ni wachawi. Wanatumia uchawi ili kusudi na wenyewe wapate wateja.
Imani yako.
Sasa imani na mimi imani yangu inaamini hivyo. Wewe subiri. Yaani sasa hizi biashara ni changamoto. Haya ukikaa nyumbani inakuwaje? Kesho mimi baadaye naongea na babu. Babu atanipa maelekezo yote huko Sumbawanga Mtowisa huko. Umeona? Kwa hiyo usikate tamaa. Pambana. Wewe ni mwanamke. Sasa nyinyi si mwanamke mnaweza. Au wewe ukate tamaa kizembe. Sasa ukikata tamaa hapa tunaishije sasa? Mimi naenda huku, wewe unafanya kazi huko, mwisho wa siku tunakutana, tuna meki chochote. Sasa ukisema uache, ubaki umelala tu.
Basi sawa.
Kesho wewe pambana. Kila biashara sasa ina changamoto. Haya nikupe biashara gani sasa? Kwani uko utorogwa? Lengo hapo ni kudhibiti wachawi wao. So umeshakuja kuniambia mimi na nilikwambia atashughulikia.
Ndio.
Kwa wewe mke wangu, wewe tulia, tuliza pressure. Sawa?
Sawa.
Hilo swala lisikupe stress nyingi ukashindwa hata kunywa maji.
Sawa. Hamna shida.
Wewe tulia, relax. Hilo swala lisikufanye kutoka kwenye mfumo wako wa maisha.
Sawa, nitakusikiliza wewe mume wangu.
Sawa, kwa hiyo unatakiwa uende ndani saizi ukapumzike. Mimi sasa si unaona ndo anatoka. Unatakiwa upike. Nakuja sasa hivi nakuja kula.
Sawa.
Weka nipikie saizi, mimi nimeitwa kwa ofisini.
Sawa.
Relax kabisa, weka tulie ndani. Nikute umepika sawa. Ngoja. Pole.
Sasa mke wangu, mimi ngoja nikuache hapa. Niende kazini, najua baadaye hapa tutaonana mke wangu.
Ah, ndio unaelekea kazini? Ah, basi ngoja nikusindikize. Haya, bye mume wangu. Haya, baadaye.
Odi.
Karibu, nipo huko nyuma. Karibu shoga yangu. Karibu shoga yangu. Mbona umekuja umenyong'onyea, yani sikuelewi sio, yani tofauti kama unavyokujaga.
Asante.
Umekuta yapi? Unaonekana una shida sana eh?
Alonikuta leo. Wewe acha tu, alonikuta leo shoga yangu.
Makubwa sana.
Yapi hayo?
Tupo kule kazini kwetu kule kwenye biashara yetu ya mantilie. Tunapita pita pale chakula, mara kidogo kaja huyo mdada.
Ndio.
Kasema anataka chakula. Mimi ikanibidi nianze kumhudumia. Sasa cha ajabu anasema nyie hamuoni huyu mtu? Nikasema mtu gani? Nyie kwa mna mnaje misukule? Mama ikabidi kwanza aanze kutetemeka. Sema misukule gani unasema wewe? Nikasema kimoyoni huyu kuna kitu anashaanza kuchezea akili. Yaani nyie mnaje misukule ili je kutuhudumia hapa chakula. Yaani nikasema wewe dada, misukule gani? Nyie kwa nini maana muone? Nikamwambia hatumuoni sisi. Hamuoni kweli? Nikamwambia eh. Kabidi bwana tufanye hivi. Kufanya hivi namuona si watu. Si watu namjua wewe.
Huyu huyu namjua mimi.
Yule yule shoga yako yule. Mimi nilikuwa nakwambiaga mchawi siku zote naona sio mchawi. Sasa ndo kaja kutuongea pale kwenye chakula chetu.
Sasa sikia. Nisikilize. Kwanza swala lako limeisha. Yaani usijali kabisa kuhusu hilo, sawa? Mimi nina mtaalamu wangu.
Mtaalamu?
Mtaalamu. Yaani usinione hivi navaa, napendeza, nakula na shiba na nenepa. Ni mambo ya mtaalamu. Hivi unaelewa vizuri shoga yangu?
Mimi unajua naogopa.
Usiogope. Yaani kwenye mambo haya usiogope kabisa. Yaani wewe kaza moyo. Yaani tukishaenda kwa huyo mtaalamu, yaani vitu vyako vyote vimeshaisha.
Wewe unasema kweli?
Jamani. Yaani shoga yangu vitu vyako vyote vinakuwa vimeisha. Yaani mauzauza yote unaona dukani pale, sijui mgawani, yote yanakwenda. Yaani vitu vyote vinavyokutokea majumbani, sijui vyote vinakwenda kwa wewe shoga yangu. Wewe tulia. Yaani wewe tulia. Yaani wewe usijali wala nini. Mimi na wewe mimi nitakusaidia kwa sababu wewe ni shoga yangu, lakini wewe usijali. Sawa?
Sasa hapo udugu, shida ipo kwa mamangu.
Mamako kitu gani? Mamako tunaongea naye. Mamako mimi nitaongea naye hata mimi. Yaani wewe usijali kabisa, usijali. Yaani wewe usijali. Yaani mimi nitakupeleka kwa mtaalamu, nitamuelekeza jinsi ilivyo.
Mamangu shida yake anaamini sana Mungu shida yake.
Sasa mamako na mimi mamako nitaongea naye. Yaani wewe mamako kwanza achana naye. Mimi nitaongea naye mwenyewe. Wewe hata achana naye. Sawa? Mimi nitakupeleka kwa mtaalamu. Yaani wewe usijali wala nini, sawa? Sasa nisubiri kwanza hapa ndio nikachukue simu. Nikishaenda kuchukua simu kwanza nimtafute kwanza niongee naye nijue tunafanyaje, sawa? Haya, usijali shoga yangu. Relax hapo eh.
Sawa.
Haya.
Usichelewe.
Haya.
Jamani, une mpaka sasa hivi mimi nishachoka kunikalisha hapa jamani. Kwanza kuna joto. Janikia hata maji nipoze kiu nilipotoka penye mbali. Mimi naondoka zangu bana, tajua mwenyewe.
Wow, mpenzi wangu.
Oh, mke wangu nimekukumbuka sana ise.
Vipi? Niambie.
Salama tu. Yaani masaa machache tu huko nimetoka kukumbuka kwa sababu nirudi nyumbani.
Nilitoka kidogo.
Niambie mke wangu.
Safi.
Sasa unaenda huko au tunarudi nyumbani?
Narudi nyumbani.
Sawa sawa. Mimi nakusikiliza mke wangu, niambie.
Tuje nyumbani.
Hamna shida. Mimi na wewe tena wapi ndapinga basi mie. Yaani mimi ukisema tu mimi nasema naitikia sawa. Yaani mimi ni furaha tu kwangu.
Haya, twende
Yaani mimi kila nitachosikia neno kwako nafurahi moyoni mwangu.
Sawa sawa.
Yaani nikikuona tu mwenzako ndo nafarijika. Yaani amani inakuja mke wangu.
Sawa sawa.
Lazima tuandae mazingira safi kabisa katika maisha yetu, mambo ya moro.
Umeona eh?
Yaani kila ni maisha bidi uenjoy mke wangu.
Umeona?
Mwaka huu, yani mwaka huu ni wako.
Ndio.
Mwaka huu mke wangu ni mambo yako. Yaani mwaka huu lazima uenjoy life. Yaani ndio, yani mimi ndio kila kitu kwako. Yaani nakupa chochote unachohitaji katika maisha yako.
Ah, sawa mpenzi wangu.
Usiwaze kabisa.
Jamani Yodi.
Karibu.
Hadi nimesahau kuvua viatu.
Karibu shoga yangu.
Jamani Yodi mpaka ndani.
Karibu shoga yangu.
Na saizi. Sasa poa sana shoga yangu.
Salama, niambie shoga yangu. Shoga yangu, hamna, niambie shoga yangu.
Nimekimbia huko nimechoka mwenzio na safari.
Safari ya kwenda wapi tena?
Wewe mume wako yupo?
Katoka sasa hivi kaenda kazini kaniaga hapa.
Makubwa. Si nimemkuta kule mbele kwa yule shoga yako.
Shoga yangu? Shoga yangu gani?
Shoga yako huyo bonge.
Bonge huyu nimemjua mimi.
Mimi napita pale nimekuta anasindikizana mlangoni. Wanapelekeana maji chooni. Shoga yangu pole, umekaa hapo na hivyo vijola vyako vya 5,000 5,000, mwenzio ananunuliwa manguo ya laki huko. Sasa hivi amejengewa bomba sana mjumba. Ukitaka nitafute, nitaenda kukuonyesha. Sasa hiki hapa kijumba chako. Yaani umejikalisha tu hapo. Eti yo France mume wangu mimi nimemweka hapa. Mwenzio ameshaibiwa. Tena upo flat huyo bonge shoga yako. Yangu, wewe unajikalisha tu hapo. Eti mume wangu kaenda kazini, kimepanda kimeshuka. Eti anaondoka kazini, mezani anakuwa 3,000. Mwenzio ana 50,000 huko, shilingi ngapi? Yaani bonge anakula anachotaka shoga yako. Hapa tu kikijola kanichukulia yeye. Kaniambia shoga yangu hata usiteseke. Yaani unashindwa kumlinda handsome kama yule, umejikalisha tu. Eti France hapa, France hapa, ndio umeshaibiwa shoga yangu kwa taarifa yako.
Yaani
Mpaka kusindikizana maji chooni, wewe ushtuki.
shoga.
Jikalisha hapo hapo shoga yangu.
Basi dada Aisha.
Unajitatio shoga yangu na shoga na mashoga ya ushahidi heka wa mashoga.
Sasa shoga yangu yaisha. Ngoja kwanza nimtafute huyo shoga.
Tena
Nitakapompata popote, yaani nitakapompata popote atanieleza vizuri.
ukimtafuta usisahau kunipigia simu nikakuonyesha hilo jumba.
Yaani atanieleza vizuri.
Tena kajengewa bado kidogo linaisha anahamia. Sasa wewe umekaa hapo kula matembele, mwenzio anaenda huko, anaenda kula nyama. Vijola vya 3,000, mwenzio ananunuliwa huko manguo ya laki ya shilingi ngapi? Yaani ana hela. Yaani wewe tunatumia kisoswadu, mwenzio kanunuliwa simu kule. Yaani muda wote kukaa kwenye makochi. Sasa shoga yangu mimi kukaa chini mpaka ule mkeka. Sijai kuona mie.
Basi sasa yani sasa na yani popote nitakapomuona yule dada, yani nitadili naye sahani moja.
Utamweza na ulikuwa flat, utamweza.
Nitamweza yani nitashindaje kumweza yule? Hasa kwa ufuatiliaji, yani yale pale ni sawa sawa na uvimbe. Yani sura
Makubwa, mimi na safari zangu nakuja kuletea umbea, mtajua wenyewe. Sura sasa yule na mwenzio nani mwenye sura?
shoga yangu atanizidi mimi.
Kwa elini na safari zangu.
Sura hii ataipata wapi? Sasa anasemaje? Mwambie, mpe taarifa popote utakapomuona.
Mke wangu habari?
Afadhali nimekuona. Salama kwanza.
Nakushinda.
Salama.
Niambie.
Safi tu. Naomba ukae chini tuongee. Yaani huwezi ukaingia ndani kwangu mpaka tukae tuongee. Mume wangu, kweli unakwenda kunizalisha mimi?
Nakuzalilisha?
Kunizalisha mimi kabisa, unanizalisha kweli mume wangu?
Mke wangu umeniweka kwenye mabano sikuelewi. Hebu niambie, nakuzalilisha kivipi?
Mabano gani?
Nawezaje kukuzalilisha mimi?
Hivi kweli wewe ukwenda kutoka na rafiki yangu mimi kweli? Ukwenda kutoka na rafiki yangu?
Rafiki yako? Nani kakwambia hivyo?
Eti nani kakwambia hivyo? Sitaki kujua nani kaniambia. Ila nataka nikwambie. Kweli wewe ukwenda kutoka na rafiki yangu mimi hivi unajua mimi yani unajua nakupenda vipi mpaka unaenda kunizalisha mbele za watu kwa kweli mume wangu? Sasa nisikilize. Yaani nisikilize kwa makini. Roho inaniuma sana. Toka nilipopata hizo taarifa roho inaniuma sana. Yaani mume wangu mimi nakupenda sana lakini sio kwa kwenda kunizalisha kwa yule kiswaswadu chako. Sasa nisikilize.
Ndani kwangu humo hauingii. Yaani hauingii. Utaenda kukaa huko huko kwa yule kiburutusi chako kile, utaenda kukaa nacho kule kule. Unanielewa vizuri?
Hebu tusikilizane kwanza mke wangu. Hebu nisikilize na mimi kwanza.
Unanielewa kwanza?
Kwanza wanawake wa saizi mjafundishwa jinsi ya kuwapokea wanaume zenu.
Eti wanawake wa sasa hivi hatujafundishwa jinsi ya kupokea wanaume.
Mnashindwa kuwapokea wanaume zenu, ndio maana mdumu kwenye ndoa zenu. Nisikilize mke wangu nikwambie. Hujanieleza vizuri, nakwambia nani kakupa taarifa hizo? Mimi natembeaje na mtu mwingine nje?
Usitake kumjua.
Wewe ndio inabidi uniambie.
Yaani usitake kumjua nani kaniambia. Ila muda ukifika ndio utajua nani kaniambia. Unanielewa?
Sasa mke wangu, huko nje mimi natembea na nani? Zaidi yako.
Unatembea na nani?
Watu wanajua wewe mimi ndio mke wangu.
Mimi najua. Mimi najua mnakutana na wangapi kwa mnatembea na wangapi, mimi najua. Mimi najua. Kama tumechokana niambie baba, sawa? Sio kuniletea vituko vituko mimi ambavyo sivielewi na kuja naambiwa vitu mimi ambavyo sivielewi. Sitaki, sitaki.
Ngoja nikwambie kitu cha ukweli.
Kitu gani ambacho utakachoniambia mimi ili nikuelewe?
Hapa mtaani kote, hapa mtaani kote hapa wanajua ya kwamba mimi wewe ndio mke wangu.
Kitu gani?
Hakuna mwanamke mwingine yote zaidi yako nayempenda hapa.
Eti mtaani kote.
Yaani wewe ndio kila kitu kwa maisha yangu. Wewe ni vitu kila nikipata kitu, nikiomba tu napewa. Nikifanya hivi, nikitaka nipetiwe mimi nalala tu mke wangu na yani na enjoy maisha. Natokaje kwenda sehemu nyingine wakati wewe ndio kila kitu, wewe ndio unanikonga roho yani. Yaani kama watoto wa Tanga walivyo mke wangu. Yaani wewe ndio unanimaliza kabisa.
Watoto wake. Yaani hakuna utakachoniambia mimi ambacho nitakuelewa kirahisi. Yaani hakuna kitu utakachoniambia ambacho mimi nitakuelewa kirahisi. Siwezi nikakuelewa kirahisi. Hivi unanielewa? Yaani leo inaniuma sana. Yaani natamani hata kukaa na wewe kwenye hii nyumba. Natamani hata nikae peke yangu, bora nikae na nifuge hata mimbwa kuliko kukaa na wewe. Siwezi.
Mke wangu umeenda mbali. Yaani mwisho siku unafikia stage mimi kuniambia nifanane na mbwa.
Ndio na yaani siwezi nikakaa tena na wewe humu ndani.
Umenichoka sasa. Maisha haya mbona si hao watu wanatugombanisha mke wangu, nisikilize.
Wanatugombanisha eh?
Hao wanatugombanisha. Hawapendi kutuona sisi tuna enjoy life, hawapendi.
Wanatugombanisha kivipi na wakati vitu ni vya kweli? Yaani vitu gani? Sasa naomba unisikilize. Unisikilize. Hivi unanisikiliza unisikilize?
Na kusikiliza ndio maana nimekaa hapa. Nikitaka nikiwa sijataka kukusikiliza nikipitiliza ndani moja kwa moja. Maana hata mimi mwenyewe ni kiburi.
Ukiburi gani unacholetea kwangu? Yaani huwezi ukaletea mimi ukiburi kwa upumbavu wako unaofanya unaletea mimi ukiburi. Sasa nisikilize. Naondoka. Nikirudi, nikikukuta humu ndani kwangu, nitakachokuja kukufanya hutaamini kwenye maisha yako. Mbwa wewe.
Na mimi nikwambie, au ndio utaniua humu ndani, stoki hapa. Mimi ndo nishapenda, mimi ndo nimekupenda hivyo hivyo, yani siondoki hapa. Utaniua.